Wafurahishie Bwana, wabarikie ewe Bwana, watu hawa wawili, wape ufalme wa Bwana, wafurahishie Bwana.
Hawa wawili watuonyeshe upande wote mbili, upande huu na upande huu. Ya hawa hatuwezi kujua nani ni nani. Tambue, ndio ningeomba mnipe mtu mmoja ambaye atasimamia introduction kwa wageni wetu wa siku ya leo. Aliye
Ndugu na marafiki, tunasalimiana amjambo. Amjambo tena. Nafikiria saa imeenda. Introduction kwa upande wa familia, na ukipata nafasi nitaanza na Sisters wa Phyllis. Sisters wa Phyllis, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribishwa siku ya leo.
Karibuni nyumbani pande zote mbili. Mimi naitwa Maureen. Mimi ndio na Phyllis ananifuata kwa mgongo.
Mfurahishe kila wakati, kila mahali mfurahishe. Sina mengi, Mungu awabariki. Mimi ni Caro Chris Adamba akiwa pale nyuma. Mbarikiwe.
Vile Mungu ametenda ikuwe hivyo, mimi niko na furaha sana. Huyu ni dadangu Phyllis. Tumezoea Philo. Philo dada yetu mzuri sana. Hana maneno. Sasa shemeji, bidii yako. Nampenda sana. Naona vile yako. Nashukuru. Sina mengi lakini naweza kusema kama mkubwa.
Amen.
Barikiwe. Niko na furaha sana. Nimeenda hapo Mbale na bwanangu ako pale, anaitwa Wilson Mbasu.
Amen.
Barikiwe.
Okay. Muonekane na mnene. Karibu sana ndugu Christopher.
Waliokalia madhabahu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla niendelee, ningesihi ndugu yangu awasalimu.
Jamii, mzee, jamii ya Wasaniaga, majirani, marafiki, amjambo. Habari ya harusi ya Phyllis? Ametukutanisha hapa, si kweli? Mimi ni shukrani kurudishia Mwenyezi Mungu. Dada yetu inapoenda, ndoa ni kuvumilia. Tukikosea, msamaha upo. Ndugu pia ukikosewa, msamaha upo, na wazee pia wapo. Ukikosewa, hapana kasirika, piga simu, julie hali, tuongeleshane, tatue lile ambalo linawezekana. Ni hayo tu. Majina yangu ni Franklin Asige. Phyllis, safari njema ya ndoa.
Anaitwa Madete. Tusalimiane tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningesihi wageni wa heshima wetu wa siku ya leo. Ndugu Mate na dadangu Phyllis, vile mmeanza hii safari, wacha Mwenyezi Mungu awatangulie. Sina mengi ya kusema, ni Mwenyezi Mungu tu kutangulia and everything will be successful. Mimi kwa majina naitwa Saya Christopher, ndugu yake mkubwa wa Phyllis. Ndugu yangu mdogo yuko Uganda, angetamani sana kufika huku, lakini now that ni mwalimu tu kwa hiyo shule wa computer science, angeweza kufika siku ya leo. So pokeeni salamu zake. Mmepokea?
Na wakaribisha wale in-laws wa Phyllis, shemeji wa Phyllis Mudasia. Karibuni. Karibu muonekane.
Furahia kuona shemeji yangu ameweka mambo yake peupe. Sasa ninashukuru kwa hiyo kujitolea, amejitolea, na nina imani Mungu atakuwa pamoja na yeye.
Ingawa kuna kuanga na tumitihani kidogo kidogo, lakini niko na uhakika huto tumitihani atapita. Kwa jina langu naitwa Wilson Kangashi Mombasa.
Cousins Abashara, karibuni. Au shemeji mwingine bado anakuja. Karibu.
Wetu ambao ni wageni wa heshima na wote kwa jumla, hamjambo? Hamjambo tena. Amene. Mimi ni Jumba Olenge.
Habari yenu? Mimi naitwa Christopher Ndako. Mimi ni shemeji ya Phyllis. Karibuni. God bless you. Thank you.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lilian Pese, shangazi wa Phyllis.
Bwana Yesu asifiwe. Wageni wote hamjambo. Mimi nashukuru Mungu kwa siku hii ya leo, maana imekuwa siku ya kufana sana kwa senge yangu. Bwana asifiwe. Nakumbuka siku wakati wa harusi yangu, ndugu yangu alikuwa na furaha ya ajabu, na alikuja kwangu mara tatu. Alikuja pre-wedding na akakuja siku ya harusi na hata siku ya mipangilio. Bwana asifiwe. Banakande ajende Kambenge kutoka Matunda. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Leo ilikuwa siku ya furaha ambayo sisi wote tunafurahia. Kwa majina naitwa Queen Keter Mkana wa Mkazi.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aseme it's nice to be here. Tell me it's wonderful to be here. It is nice to be here. It is wonderful to be here. It is nice to be here.
Institute where no one has graduated. Learn to be humble. Barikiwe.
Hamjambo wote. Phyllis, congratulations. Welcome to the family. Bro, congratulations. Judith Bigi, Mungu awabariki.
Pamoja na tumekuja kufurahia pia kuja kuona sweetheart wake, si ndio? Vile anafanana. Najua wengi hamjamuona, lakini tumekuja tuone vile Phyllis alichagua. Phyllis, tunasema congratulations. Najua kweli uko na macho, unajua kuchagua. Mungu awabariki sana na awatende mema.
Kwa nini mko ndani? Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku njema ameifanya. Phyllis, asante kutukusanya hapa.
Hamjambo? Hamjambo tena. Phyllis, nimefurahia sana siku ya leo. Asante kwa kututoa mbali hapa mahali wanasema wawili au watatu wakusanyikapo katika kikao hiki, uwepo wa Bwana huko. Bwana asifiwe. Phyllis, nilikuwa nafikiria kwamba Nakuru, nimeona unaenda huko mpaka nirudi nikushikilie. Bwana asifiwe. Karibu sana, shika marriage kwa nguvu.
Jambo wote, hamjambo tena. Mimi kwa siku ya leo na furaha, anti yangu amepata nyumba. Na ajabu, mimi sijaiona. Phyllis amechagua kwa example, bwana na bibi. Mama hujaona? Hiyo ni furaha kubwa Phyllis. Umefanya kitu ya maana, uvumilie ndoa. Ukiona ndoa yako ikuwe mzuri, uvumilie. Hiyo ndio nakuombea. Ni mimi Sarari kutoka Serikisa.
Wote ambao wamekuja kunisaidia kusindikiza anti yangu Phyllis. Phyllis mimi namwambia siku ikifika atembee na amani, atembee na Yesu na Mungu amtawale hiyo siku atakapoenda. Bwana asifiwe. Ninakuombea baraka katika nyumba yako. Mimi naitwa Fanis kutoka Chavakali.
Bwana Yesu asifiwe. Waliokalia sherehe ya leo, wageni wetu kutoka Nakuru, walioacha kazi zenu kuja kutusaidia kushikanisha watu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nimesimama hapa mara ngapi? Mara mbili. Bwana asifiwe. Kuna kazi na kuna anti. Bwana asifiwe. Mimi langu Phyllis, penda mume wako, mume wako akupende. Bwana Yesu asifiwe. Nani ameona orbit zikigongana kwa karatasi zinapendana? Sasa mupendane kama orbit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Langu tu, penda mume wako, mume wako akupende, alafu tupate matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Dei na Afande. Si Mungu amani awabariki.
Anti nakusalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Mwami Yesu izominye. Kutoka tutoke huko. Nimetegea hii siku nikasema tu woi ugonjwa usinipite. Wote haleluya. Niko na furaha siku ya leo kwa anti yangu, hata simjuani jina. Mungu la imbole na kuru. Ndio eti anti yangu mwenye anafanya harusi nataka kualika kwa zawadi.
Yakanaitwa mbola wui kali manyimba wote haleluya. Wote haleluya. Kwa sababu ninampenda kwa furaha yake, simjuaji jina. Kwa sababu huyu anti yangu sijui kama wanagombana na mama yake, hata sijui. Mimi sijasikia kwa sauti yake. Una nani alikwambia lete sauti yake inanuka? Hapana. Nataka ukae tu na ile roho ulikuwa nayo. Mimi huyu anti yangu nampenda sana. Yeye ndiye ananikaribishanga. Wamekuwa sasa wawili. Mwikale mu kitabu Waefeso, mkae ndani ya Waefeso, sio watoto hata sio wakubwa. Inafunza kila mtu. Wote haleluya.
Ndio hao wanakuja. Karibuni, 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 karibuni. Hao ndio mama Phyllis. Wale Phyllis anaita mama.
Asante, asante.
Asante. Asante, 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 asante.
Mwende tu vile walienda tafadhali, hatuna wakati, hatuna wakati, please.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Sara Kagonya Mkangari. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Msichana wangu Phyllis, nakupenda sana. Vile umeshika nyumba, umekuwa utahitaji mama katika nyumba, na ushike nyumba na mikono yako mbili, usilegee. Mimi mzazi wako nakutia moyo, usimame wema.
Asante, asante.
Kwa majina ni Beatrice Saya, nikiwa mzazi wako.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Janet Saia. Phyllis, Mungu akubariki.
Karibuni sana. Tumewaletea. Tumevuruta, tumeingiza PhD. Bwana asifiwe. Tunajivunia. Amen.
Mkana Phyllis, Mungu ni mwema. Unajua mmoja wa mama yako ametoka hapa amesema umekutoa umeenda. Umetoka kwa ADC, but yote ni mamoja. Umekuwa field officer wetu, tumetembea na Phyllis akitenda kazi katika mission hii, yeye ni field officer. Tunasema Mungu akubariki na Mungu azidi kukuinua katika ndoa yako. Wacha tuiombee amani kutoka.
Jamii zote mbili, wageni walioalikwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya furaha. Langu tu ni kusema safari imekuwa ndefu huenda, lakini Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Siku inapofika ambao watu wanatarajia, hiyo huwa ni furaha. Kwa hivyo kijana na msichana wangu, ombi langu ni kwamba safari hii ina milima na mabonde. Kikubwa tu mkae ndani ya Bwana awe mwelekezi.
Maaskofu pamoja na viongozi na wageni wetu, ni wasalimu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika Phyllis ni mtoto ambaye tunampenda sana, na tumeshukuru tena yule ambaye amebaki, baba yetu na mama ni wazee sana, lakini wamejaribu, wamefika, mzee Majani na kipenzi chake. Tena mimi nimefanya bidii, nimekuja na mpenzi wangu Sara Mkangani.
Bariki wakapata. Nikawa na wasichana 6, nikawa na wavulana 6. Wote 12. Sasa wa saba Phyllis ndio alikuwa amebaki. Amepata tena mwenzake ambaye ni mtoto wangu Edu. Sasa nimefika na watoto 14. Si Yesu ni mzuri? Si Bwana Yesu asifiwe? Nasema asante kwa watoto wangu. Nasema asante kwa Phyllis. Phyllis nyumbani mimi nampenda sana sana sana. Sisemi wengine hawa niliongea yao, si ndio? Wakati huo sasa naongea ya Phyllis. Phyllis akiwa na pesa hakuna kitu mimi nanunua kwa nyumba. Yeye ni kama mama.
Kwa hiyo nyumba yangu kila kitu ananivalisha kutoka chini mpaka juu. Bwana Yesu asifiwe. Najua kweli amepata mpenzi wake, wanaenda kupanga maisha yao, si ndio? Lakini hata kosa tena kunisaidia hata kidogo, si ndio? Ndo hata nisaidia vile vile, lakini akiwa na uwezo atanisaidia. Bwana asifiwe. Mimi nawaombea tu baraka katika nyumba yao, nawaombea upendo, nawaombea wakae na amani. Mimi kama mzazi nawatakia heri na fanaka katika nyumba yao.
Mhubiri wa neno la Bwana, maharusi ambao wamefika siku hii ya leo, wageni ambao wamekuja kushuhudia harusi ya msichana wangu Philo, na wasalimu katika Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sitaongea mengi kwa sababu ya hali ya afya yangu, kusimama kwingi siwezi, ila tunasema kwa msichana wangu Phyllis ni msichana wangu wa tano. Nasema tu ni asante kwa kunitunikia walanga ni Kiswahili kunitunukia furaha hii, nami pia nafurahia na wewe ukienda kwa nyumba yako, sina chochote kibaya na wewe. Wewe ukienda kwa nyumba yako, shika nyumba na roho moja. Kitu ambacho kinapendeza mume na amani. Ukikosa kuwa na amani, mume ni kama Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haikai mahali kuna vita, anatulia mahali kuna amani. Kwa hiyo nyumba yako uifanye kuwa nyumba ya amani. Mimi hali ya ndoa nalinganisha kama stima. Stima hii iko na waya ambayo inaitwa positive na negative. So mume wako akiwa juu mkali, wewe fanya nini? Shuka chini, alafu ndoa yenu itakuwa na amani. Na kitu muhimu, huwezi ukachunga mume wako ama huwezi ukachunga mke wako. Mwenyewe afanye nini? Ajichunge. So mimi sina kikwazo chochote, tumekaa nawe vile mama amesema. Mimi sukari nyumbani kwangu sinunui. Ukiona nimenunua, Philo hana hela, lakini kama kuna sukari ako na kitu mwenyewe tu anaenda kununua na nasindikiza. Mimi naambiwa tu basi chai iko kwa meza, kunywa. Ukiona wamekuja kwangu wanataka sukari ama sindikiza, basi ujue ya kwamba Phyllis hana chochote. Kwa hivyo mimi sina shida, isipokuwa tu kwa kijana yangu nimekupa msichana kwa roho moja. Wakati Phyllis alikuintroduce kwangu, aliniambia ya kwamba huyu ndio mume wangu to be, na tukakaribisha nyumbani. Lakini mimi huwa nashangaa, sijui ni digital ama ni nini. Wakifika ndani ya nyumba nasikia wanasema babe. Babe. Sasa nakashindwa vile kijana amekuja kwangu, alitaka mke, hakutaka babe.
So kwangu kuita mke wako ama mume wako baby si vizuri. Kuna wakati tunakuanga na hii mchezo ya kwa simu inaitwa tukutuku kama sijui tikiti kama TikTok. Kuna msichana mwingine, mtoto mchanga namna hii, aliambia baba yake, mtoto mdogo, "Huwa nasikia mama anazungumza na simu, anaita mtu mwingine baby. Si huyu baby mumulete nyumbani nimuone. Mbona kuna baby mwingine nje?" So mimi kwangu kuita mume wako ama mke wako baby sioni kama ni vizuri. Wewe ulioa mke, hukuoa baby. Kwa hivyo Chris, familia ambayo ni ya kutoka Butere, Philo anafanya kazi na ADC kwa upande ya department ya watoto. So kazi yake bado ingali iko. Wakati wa kufanya kazi, basi atakuja, hatakomboa nyumba nje, atakuwa akitoka hapa nyumbani akienda nje. So mkiona amekaa hapa, msiseme mbona wametoroka nyumbani. Atakuwa hapa kikazi. Kwa hivyo wakati mtakuwa hamuoni kule Nakuru sana, mjue ya kwamba ako kazini. Amesoma, yeye amesomea mambo ya social work. So ikipatikana Nakuru, well and good, mpatie kazi kule Nakuru. Na kama hajapata, wacha afanye kibarua cha ADC hapa kwa mission. Kwa hiyo mimi sina mengi, nashukuru kwa jamii ambayo imetoka Butere, na siku ikifika tawakabidhi rasmi mke wenu ili mkaende kuishi pamoja.
Kandi sande, mimi ni nyanya kweli, na magonjwa yamezidi hapa na pale, lakini naambia huyu mtoto yangu, jameni, kasichana kangu haka, uende uvumilie. Unaona vile mimi naumilia. Usifikiri ilikuwa rahisi huko, ilikuwa mashida hapa na pale, lakini we kama mama hata usikanyage, usizungumze neno, wacha yeye afanye ujinga wake, wale watu wataona. Na wewe bwanangu, umetembea kutoka Nakuru huko ukitafuta, Mungu amekupatia kipenzi. Ah, bwana, usiende kufanya maajabu huko, uonyeshe kwamba kweli nampenda, lakini usiwe muovu sana, mnyonge sana. Hapana, mwanaume lazima anyooke. Unafikiri huyu alikuwa bila lini wara utarora nyaukana. Basi asante, asante mtoto yangu, uende ufanye kazi mbele huko. Iliita likulilo.
Nimebaki mtu wa mwisho. Musanya kamundaka hiyo. Yumuli nzuchika wengine mama yatura mama yangu kumbe niko hapa. Wewe kitoto maliza maliza. Ni mtoto wangu huyu.
Hamjambo tena. Nimefurahi sana kusikia vile Maero anaongea. Ameongea akisema walikuwa saba watoto wake. Kwa nini ni wasichana? Ati anazaa tu wasichana, si umesikia hivyo? Kwetu pia tulikuwa hivyo. Kwetu nyumbani tulikuwa wasichana watano, Yangu wawili ni kama vile Mungu anafanya. Kwa hivyo anayekusema hajui ni nini. Huo ni mpango wa nani?
Mirembe kandi asante kuweza kuherekeza mwishikuru wange kwa msingi hano wakataka kana karai sana wakazi nyumba kaziza mu nyumba na kila na watu na wa yeye mchunge yeye akae bila hivyo. Kama bado haya nikija nikuta mnasumbua yeye, mimi nitafanya nini? Nitamnyang'anya sio? Sitaki namna hiyo, msichana wangu akae na furaha na tukija kutembea huko kama bado hai siku zangu zimekwisha anyway, lakini kama bado hai naweza kuja kumtembelea. Sina mengi sana, ni furaha, ni furaha, watu wote wameshaongea yote. Hata nimeona Bishop ameingia. Asante sana Bishop. Tulikuwa tunangojea wewe sana. Nimeona wewe hata nifurahi. Bishop ni mtoto wangu, mnaonaje? Ni mzuri, ni mzaa mtu mzuri. Ni mzaa watu wa maana sio? Asante sana. Mungu awe nanyi. Mmalize hii mkutano vizuri, muende nyumbani vizuri na mzae watoto wazuri.
Si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu kukanyaga upande wa msichana. Tulikuja mara ya kwanza tukafanya introduction, tulikuja mara ya pili tukaongea, bado tukakuja tukiongeongea na mzee ili akubali msichana tumchukue. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu leo ni maandalizi ya harusi. Jumapili iliyopita nilikuwa na wapendwa kule Nakuru. Haya ni jamii natoka Butere, lakini nilikuwa na wapendwa kule Nakuru tukielimishana kuhusu mambo ya pre-wedding, na nikawaambia ya kwamba pre-wedding ni maandalizi. Hebu mwambie mwenzako pre-wedding ni maandalizi. Umesikia kweli? Mwambie pre-wedding ni maandalizi. Nashukuru kwa sababu askofu wako hapa aliniacha nikifanya hii kazi na bado naendelea. Maandalizi ambayo tumefanya, nimesikia mzee na wanenaji wale wameongea ya kwamba wanaandaa msichana, ya kwamba ujitayarishe. Na tukafundishana siku hiyo Jumapili. Mimi tu bado nilikuwa nafundisha ya kwamba harusi si kuvumilia. Ambia mwenzako harusi ni kupendana. Harusi ni kufurahia. Ndoa ni kufurahia. Lakini ukimwambia ndoa ni kuvumilia, anasema wa. He? Sasa nitakuwa nikichapa mangumi kabisa. Lakini ndoa ni kufurahia, ni kufurahia. Sitakuwa hivyo. Wakati mtakuja Nakuru, mtasikia tu bado hiyo injili ikiendelea, ndoa ni kufurahia.
Hamjambo. Hamjambo tena. Na majina yangu ni Boniface Mutasi. Mimi natoka hapa Kilingili na tunafanya kazi pamoja na ndugu yetu. So tumekuja kumtakia mema katika safari yake ya kuingia katika ndoa. Tunafanya kazi katika shirika la Missions of Hope International na walituma rambirambi za risala zao za heri njema. So mzipokee na wanawatakia mema. Watakuwa baadhi yetu watakuwa na Edwin kule Nakuru, wengine wetu watakuwa kwa sababu shule zimefungwa. So Bwana awabariki.
Mi Sister Edwin, Edu ni mdogo wangu. Despite Edu being my brother, he's also my friend. Phyllis is also my friend, and I thank God for that. Edwin, I'm so happy for you. Yaani nafurahia siku ya leo sana. Karibu wifi yangu. Wa Maragoli, nawahakikishia ua lenu tutalitunza. Msiwe na wasiwasi kabisa. The way my brother is calm hivi, ndio tumegrow naye pamoja. Ako tu calm vile alivyo. Pokeeni salamu kutoka kwa madada zangu back home. Najua tutaungana pamoja Nakuru. Asanteni sana.
Wasalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Amos Wanga, mimi ni ndugu ya Edwin na tumefurahia sana. Tumefurahia vile tumekuja hapa, tumefurahia zaidi kwa sababu tumepata pia mkiwa na furaha, kwa sababu kuna wimbo inasema wenye wanasangala, alafu wageni pia wanasangala. Tumefurahia sana. Na sisi tuko na furaha kwa sababu nani atakasirika msimu ya baridi akipata jiko? So unajua tuna furaha sana. Edwin, Philo,
Vishe vizuri hao watoto. Kitu ya maana ni kwamba hao watoto wetu tutawaombea ndio wapate kufanya nini? Mtatusaidia tu kuwaweka kwa maombi, kwa sababu bila maombi ni kazi.
Kwa hivyo tunajuana na wao, ninakaa hapo hapo tu mahali harusi itakuwa hapo tu, tumekutania hapo hapo Shabab. Kwa hivyo tutakuwa pamoja kule, lakini leo nawakaribisha kwetu, karibuni. Na pia nanyi tarehe 13 karibuni tena, tutakuwa kule. Ikifika sasa mimi nitakuwa nimeruka upande huu.
Asante. Asante. Nataka kukaribisha mgeni wake anaye.
Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ndani mwangu nina furaha isiyokuwa na kifani, maana mimi husema sijui family planning, huwa ninazaa. Nashukuru kwa sababu ya msichana wangu. Huyu ni msichana wangu kuzaa katika Ukristo ni namba 7. Kwa hivyo ninajivunia, nasema ni asante, mbarikiwe sana. Neema ya Mungu iwatoshe tukingoja siku ya Jumamosi. Mbarikiwe. Kwa majina ninaitwa Susan Ludenyo, Mbemstani ya Galikina.
Baba na mama, wazazi wangu wengine, aunties, shosho, sisters, bros na marafiki wote ambao mmekuja kutusaidia hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ninamrudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa hiyo yote ambayo ametenda. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa maombi yenu ili kufanikisha hii kazi ya siku ya leo. Mimi sina mengi, ila nitamkaribisha Mr. Edwin ambaye ni fiancé wangu akuje awasalimie. Karibu.
Why me, why me, Lord? Bwana Yesu asifiwe. Why me, why me, Lord? Bwana Yesu asifiwe. God has, Mungu kwa kutupa mtoto mwingine tena. Haleluya. Praise God. Huu ni uzao wetu na tunaona wako sawa. Haleluya. Praise God. Kwa hivyo ningependa tu nimlete kwenu Edu, sikie kama huwa anaongea. Alafu baada ya kuongea tutaona maongeo mengine baada.
And all the church leaders. Praise God. Yeah, so kwa wazazi wa pande zangu zote mbili na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yeah. Washiriki wote na marafiki na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na mimi nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Sana sana kwa wazazi nashukuru kwa kunipa nafasi ya kutafuta mke pande hii yenu ya Gambogi, na nashukuru sana kwa hiyo nafasi, na nawakaribisha pia kule Nakuru siku itakapofika. Mbarikiwe.
Mchache Wa maneno. Bwana Yesu ainuliwe. Praise God. Kwa hivyo tunafurahia. Mungu awatende mema na Mungu awatakie.
Kumkaribisha ndugu Edwin katika jamii yake. Na mbele ya kusema yale niliyo nayo, sherehe ya ndoa ni sherehe ya kubariki sana. Hata siku moja ukitengeneza sherehe ya harusi kule kwako, popote pale utaandaa sherehe ya ndoa, na uombe tu mwenyewe, waambie Mungu, nimetayarisha ndoa yangu, Mungu nisaidie, Mungu nibariki. Nakwambia sherehe ya harusi Mungu ameipatia uwezo mkubwa sana. Haleluya. Hata usialike mtu hata mmoja, nakwambia utakuta watu wamejaa mara tano ya hii, mpaka ushindwe, ndoa hii mbona sikualika mtu? Lakini vitu vyote vimefanya nini? Vimejaa. Ni kwa sababu gani? Ndoa ni jambo lililo na utukufu mwingi kutoka kwa mamlaka juu mbinguni. Kwa hivyo dada Phyllis pamoja na Edwin, nimefurahi. Mimi pia ni kama mzazi wenu. Phyllis ni mtoto wangu, na mimi nimefurahishwa kabisa kwa heshima hii ambayo ameleta katika jamii, ameleta katika kanisa, ameleta katika ukoo, na ameleta mbele yetu heshima kwa kuintroduce Bwana Edwin ambaye anaenda kushika hatamu kama bwana wa Phyllis milele na milele hadi Kristo atakaporudi. Kwa hivyo sisi tunafurahi kama kanisa kuwakaribisheni katika nyumba ya Mungu na kuwabariki na kuwapa mamlaka na maombi ya Mungu mwenyewe kwa haya mambo mazuri ambayo watoto hao wa Mungu wameonyesha heshima mzuri kwa wazazi na kwa kanisa lote na kwa marafiki. Ndio sababu tumejumuika hapa kwa ninasema nyinyi nyote karibuni sana katika nyumba hii ya Mungu. Mimi mwenyewe nimeoa miaka ya kitambo sana, Bwana Edwin. Mimi ni mzee katika mambo ya ndoa. At least I can advise something on marriage. Miaka ya kitambo. Na mke wangu wako hapa.
Mhalika wangu. Bageni bitu bosi abakere n'abasakulu kusheza Kristo Yesu mulembe bosi mulembe shumwami. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema hiyo kwa sababu Mungu ametuwezesha, ametupa siku na neema zake, tumeonana. Ni kwa ajili ya dada na msichana wangu ambaye ametualika mahali hapa.
Bwana asifiwe. Nyumba andaa. Mkimtegemea Mungu, nyumba itasimama.
Mungu amani awatende mema. Usaka Benson.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua mimi nikiona ndugu Saia, kazi ile tulianzisha, kikiona watoto wetu wanafanya harusi tunafurahi, si ndio? Mimi ni mchungaji Jeremia Dudu, naona watoto wake walisimama na mtoto wangu, naye tena naona wanakuwa. Tuendelee kwenda kazi hii ili watoto wetu wabarikiwe. Amen. Barikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asante, mimi naitwa Morris Omola, mchungaji. Natokea sehemu za Nakuru katika kanisa la Shaba PH, tukiwa chini ya Overseer Reverend David Omido. Amenituma na salamu hapa, tunawakaribisha Nakuru watu wa ADC. Kuna kitu hamjafanya. Sisi tunapenda ngoma ya asili, sijaisikia, tunaitamani huko.
Ukiona sherehe ya ndoa ifanyike ndani ya kanisa, lazima kanisa liwe na amani. Haleluya. Ukiona sherehe kama hizi zifanyike ndani ya nchi, lazima nchi iwe na amani. Namna hiyo. And that's why tunaomba Wananchi wote, Wakristo wote, watu wote ndani ya nchi ya Kenya, tuwe watetezi wa kuleta amani miongoni mwa jamii zetu, miongoni mwa makanisa zetu, miongoni mwa nchi yetu, ili sherehe maalum za utakaso na utukufu wa Mungu kama hizi ziendelee kufanywa kwa wingi. Kuna mazingira yanapoharibika, basi unakuta sherehe za Mungu mzuri kama hizi haziwezi zikafanyika katika nchi. Saa hii unaweza kufanya harusi kule Ukraine, utafanya utaanzia wapi? Sehemu ambazo zimetatizika katika amani. Hata hapa nchini Kenya, maeneo ya nchi ya kaunti ya Baringo yana utata mwingi, sababu hakuna amani. Wananchi wamebeba mizigo kwa miguu, kwa migongo yao, kila uchao wanakimbia kwa barabara kutoroka sababu ya vita ndani ya jamii. Vita ni kitu kilicho kichafu kabisa, na tunaomba serikali ichukue hatua za dharura na tena hatua thabiti kuona ya kwamba yale maeneo ambayo hatari ya usalama inaonekana, lazima hatua kali zichukuliwe ili wananchi waishi maisha yaliyo ya amani. Hakuna zawadi kubwa Mungu ametoa kwa mwanadamu kama si amani. Amani itawezesha mwananchi aombe, amani itawezesha mwananchi afanye biashara, amani itawezesha mwananchi aendeshe shughuli za kilimo, aendeshe shughuli zake. Na ndio sababu tunaomba kabisa nchi hii amani iwekwe kibao mbele, ili mwanadamu na mtu yoyote anayemcha Mungu aweze kuishi maisha yaliyo mazuri. Na ndio sababu sherehe kama hizi tunaweza kuzifurahia tu katika nchi yetu kama amani inanawiri, kama upendo unaonekana, kama utulivu uko pamoja nasi. Kwa hivyo serikali yetu ya Kenya na sisi makanisa tukiwemo, tuwe kwa mstari wa mbele kukampeni kuona ya kwamba amani inatawala nchi hii, ili matunda mazuri ya ndoa za utulivu yaweze pia kutuonekania. Nasi kama makanisa tunaomba wananchi wale ambao Mungu amependa, mmeoana na mnakaa pamoja kama bwana na bibi, vile Phyllis na ndugu Edwin wanaenda kukaa pamoja kama jamii moja, tunaomba ndoa ziheshimiwe. Hatutaki kuona hatari kwa mama katika boma, hatari kwa watoto katika family, hatari kwa mzee katika nyumba. Hatutaki kujionea vita katika jamii zetu. Tumekuwa na vita vingi katika families mbalimbali, na hiyo inaogopesha watu kuoana, sababu mtu anapokaa na mume wake anaona, ai, huyu mume atakuja kunivamia usiku nikilala. Mume anapokaa na mke wake wanaogopana, wataona ya kwamba huyu anaweza kunivamia hata mimi nipate kuumizwa. Kwa hivyo sisi kama kanisa tunaomba wale ambao wameoana leo hata na miaka ile ya zamani wapendane na waonyeshe heshima iliyo mzuri, ili Mungu azidi kuteremsha baraka tele katika maisha ya jamii. Kwa hivyo msichana wangu Phyllis, Mungu amekuchagulia Edwin, na neno la Mungu lasema katika Methali 12, Methali 12 mstari wa 4 ya kwamba mke mwema ni kama taji ya fahari. Mke mwema ni taji ya fahari. Na kuomba msichana wangu, unapoenda katika mji wa kina Edwin, enda kuwa taji ya fahari. Haleluya! Onyesha ndugu Edwin na jamii yake ya kwamba uko tayari kujumuika na jamii hiyo, mjenge mji wenu kule Marama na familia yenu kwa jumla. Tunakuachilia kama wazazi kwa moyo mmoja, ili uende kuwa mke ambaye ni taji ya Fahari kwa ndugu huyu Edwin. Na Edwin, palilia hii taji, palilia msichana huyu. Nyumba ni wewe, nyumba ni Phyllis. Hawa watu wawili ndio nyumba. Unajua mara nyingi tunaposema nyumba, watu huangalianga ile mijengo.
Na mimi nilialikwa na katibu mkuu niwe hapa siku ya leo, na sitaki kuchukua nafasi yenu mingi. Vile mmesikia Bishop amesema, mimi ni rafiki wa familia zote mbili, na naitwa Mheshimiwa Ladwa nikiwa kule Nairobi, nikiwa mtoto hapa Sabatia. So kwa wale mmekuja siku ya leo, najumuika na nyinyi kwa hii sherehe, kutakia wale watakuwa na sherehe kubwa hapo mbele kila laheri, na Mungu awabariki sana kwa shughuli zenu, na wale wakaji pia wa hapa. Najua Mheshimiwa Archbishop ameongea juu ya madaktari, hata mimi nitazidi tu kuweka mwito kwamba serikali wakubali waongee na madaktari. Wananchi wanaumia, wagonjwa wanaumia, na vile vile ni muhimu madaktari wasikizwe, wapewe nafasi yao, warudi makazini, alafu matibabu ziendelee kwa makanisa, kwa hospitali. Kwa hivyo Archbishop, nimesikia vile umesema, Mungu akubariki, kwa sababu pale watu wanaumia sasa, wananchi wanaumia, wale na magonjwa mbalimbali waweze access medical, wazee waweze access medical, wamama, vijana, hata watoto, na kuna wale wako na shida mbalimbali. So nimetaka tu kusema madaktari wasikizwe, wafanyiwe vile wanatakana wafanyiwe, warudi makazini. Kwa kanisa letu la African Divine Church, mimi nawapenda nikiwa mtoto wenyu, najua mkiwa na sherehe anytime mimi nakuja. So kwa katibu mkuu, asante sana, na itakuwa mwisho wa kuja kuona, nitakuwa pia kwa hiyo harusi nitaparticipate tuone kwamba mambo yameenda vizuri. Hiyo tu, sina mengi, nimetuma my 30,000.
Ukiona nyumba iwe mzuri, ndugu Edwin na dada Phyllis, lazima pawe na ule ushirikiano bora, ule upendo wenu uweze kuimarishwa. Na hatutaki jamii zikae namna hiyo, tunataka upendo ulio mzuri na yale yaliyo mazuri yaweze kuonekania watoto hawa wa Mungu ili waishi maisha yaliyo maadilifu. Kwa hivyo ndugu Edwin, Mungu akubariki. Dada Phyllis, Mungu awalinde, na fanyeni jina la Mungu liwe ndio mnara kwa family yenu. Mkifanya jina la Mungu liwe mnara kwa nyumba yenu, nina hakika ndugu Edwin na dada Phyllis, hakuna mlango au dirisha shetani atakuja achungulie katika nyumba yenu. Mara kwa mara shetani anapochungulia katika nyumba za watu, vita huzuka, madharau huonekana, mateso huonekana, njaa huja, na nyumba mara kwa mara huingia vitisho ambavyo haviwezi kuwa salama. Kwa hivyo, kwa sababu ya upendo huo, ndugu Edwin, tunakutakia heri na fanaka mnapoenda kuanza maisha yenu ya bwana na bibi na ndoa ya Edwin na Phyllis. Mungu aibariki sana. Haleluya. Mimi huzunika ndani ya moyo wangu sana. Madaktari wamegoma karibu sasa siku 20. Matibabu wananchi wanapata wapi? Mwananchi akiwa mgonjwa atakimbia wapi? Mwananchi akipata matibabu atakimbilia wapi? Appointment za madaktari watu wanaenda wapi? Ni ombi langu kwa waziri wa afya katika nchi yetu ya Kenya, na zaidi ya yote kwa rais wa nchi hii, Baba Ruto, wewe ndio baba wa nchi. Ingilia jambo hili la madaktari, wasituaibishe vile wanataka kutuaibisha hivyo. We know Kenya is an able government. Kenya ina uwezo wa kutunza hawa madaktari. Kaeni chini kama viongozi na suluhisho lipatikane ili madaktari warudi ndani ya hospitali. Shida ambazo zinapata watoto, shida ambazo zinapata wamama wajawazito, shida ambazo zinapata wazee ambao wako katika appointment mingi ndani ya hospitali mbalimbali, Hatutaki kuona watu wakiendelea kufa kwa sababu wamekosa madawa na wamekosa wauguzi katika hospitali za nchi hii. Naomba Rais wa nchi hii, shika swala hili wewe kama baba wa taifa, lisiendelee kuwa ni kizungumkuti kwa waziri wa afya ama kwa watu ambao sasa wanaifanya kama ni kigezo cha kutaka kupiga serikali vita, bali wewe kama baba wa nchi hii shika ushukani wa swala hili la madaktari. Wewe mwenyewe kana wao, tafuteni suluhisho la kudumu. Hawa ni Wakenya, sisi ni Wakenya. Kenya haiwezi kuwa na mateso kwa Wakenya wao. Swala likiwa lenye utata, suluhisho ni viongozi kukaa chini na tuweze kutafuta suluhisho lililo nzuri, ndio mwananchi apate afya njema, ndio mwananchi aishi maisha mazuri, ndio mwananchi apate nguvu ya kwenda kwa biashara, kwenda katika kazi akiwa na afya iliyo nzuri. Kwa hivyo ni ombi langu kama mchungaji ndani ya nchi ya Kenya, tungependa swala hili la madaktari likamilishwe na tuone kila daktari anashika hatamu, ili talanta ambayo Mungu amewapa ya udaktari isaidie Wakenya na tuendelee mbele kwa nchi na wananchi walio na afya bora. Mungu awabariki sana.
Changamuka. Wapi vigelegele jamani? Wapi vigelegele? Yo! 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 Hao ni wazazi wa PHYLLIS. Alafu zawadi iko tayari. Wapi vigelegele jamani? Hao ni wazazi wa kijana na Sara. Wapi vigelegele jamani? Bwana shuka. Huyo ni baba. Piga baba vigelegele jamani. Karibu nyumbani hivi. Yes. Hiyo ni familia ya PHYLLIS. Changamuka, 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 changamuka. Wapi vigelegele? Changamuka, changamuka, changamuka. Wapi vigelegele jamani?
Peana, peana, peana. Kwa sababu ya muda. Kwa sababu ya muda. Haya. Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo.
Hao ni wazazi wa PHYLLIS. Watafuatwa na marafiki walioalikwa
Huyu ni kijana anataka kumbariki, kumzawadi PHILLYS. Edwin anataka kumzawadi PHILLYS. Asante.
Amani ya Bwana iwatawale. Tuombe. Kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu wetu mtakatifu, tazama kwa heshima na unyenyekevu bwana harusi na bibi harusi wako mbele ya madhabahu, na ni wajibu wa madhabahu ambao ni wawakilishi wako Bwana kuachilia na kutaja neno la baraka kwa bwana harusi Edwin pamoja na bibi harusi PHILLYS.
Kama asingekuwa ni Mungu, tuko hivi tulivyo kwa mkono wa Mungu, tuko hivi tulivyo kwa msaada wa Mungu, tuko hapa tulipo. Oh, moyo furahi, Mungu amekutendea moyo. Oh, moyo imba, imba, moyo imba, Mungu amekutendea. Moyo, moyo, moyo furahi, moyo furahi, moyo, moyo furahi, Mungu amekutendea. Moyo imba, moyo imba, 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 imba moyo, imba, Mungu amekutendea. Moyo furahi, moyo furahi, moyo furahi, moyo imba, Mungu amekutendea. Eleza sifa zako kwa Bwana. Oh, haikuwa rahisi kupita katikati yao.
Najiona nipo juu ya yote. Najiona nipo juu ya yote.
Umetekewa nini mashaushamu haya? Moyo furahi, Mungu amekutendea. Moyo imba, imba, moyo imba, Mungu amekutendea. Moyo, moyo furahi, moyo furahi, moyo, moyo furahi, Mungu amekutendea. Moyo imba, moyo imba, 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 imba moyo, imba, Mungu amekutendea. Moyo furahi, moyo furahi, moyo furahi, moyo, moyo furahi, Mungu amekutendea. Moyo imba kwa Bwana, imba, imba, imba moyo, imba, Mungu amekutendea. Eleza sifa zako kwa Bwana. Hapa tulipo, kama asingekuwa ni Mungu, tusingekuwa hivi tulivyo.
Leo nyumba moja,